Ulikuwa unasema.
Sasa unaona, mimi naona to work with these people. Acha tuchukue the leaders of these empowerment groups. So assumption ya hao watu itakuwa gani? Lazima tutawapea Tutawapea pesa.
pesa.
So instead of kuita group yote, call one leader, alafu tuongee na yeye. Alafu tunampea pesa hata kama ni shilingi 2,000. Alafu so the multitude ita assume tumepea leader mgani pesa? Their leader.
Their leader money.
So who will be to blame?
Their leader.
Alafu si tunajiondolea maneno.
Na, so Kitu mzuri, wacha nitapigia, wacha tuone venye tutapanga. Tukimalizia hii conversation nitapigia, kulikuwa na kikundi tusaidia sana last campaign. Ni activate hiyo jamaa Itoma.
Yeah, Mzee Itoma.
Nitampigia Mzee Itoma atafute watu. Sasa our main issue ni hizi pesa tunazitoa wapi? That is the main issue.
Hizi pesa
Unaona aje? Unajua kule education sector tunaipeanga budget kubwa, Almost 700 billion per year.
budget kubwa sana. Yeah, 702 billion.
Tukati kitu kidogo.
To cut off. Alafu hata hii HELB hii. Mbona mzazi azae mtoto na ashindwe kumsomesha?
Eh? Wacha tukati hizi
Hiyo ni wazazi wanakuja wanakuwa lazy. Hii HELB tukate, tuchukue kitu kama 34 billion.
So, Kitu mzuri, tuongee na ule CS wetu wa Ministry wa Finance.
Finance.
Huyu jamaa kama tulikuwa tunapea mtoto shilingi 10, tumpee 7.
Hata si 7, tumpee 5 half.
Tumpee 5, si ndio?
Kwanza hiyo tutakuwa tumewasaidia sana.
Na hizi shilingi 5 zikuje kwa, unajua, security sector, alafu ata withdraw tuletee kwa mabagi. Alafu sisi tuende tuone hawa wazee wetu wa ground, tuwabwagie hizi pesa.
Tuwabwagize. Alafu pia unajua hii mambo, so unajua lazima next, si ni mwaka moja tunafikia elections hivi.
Bana,
So lazima tujue venye tapanga hawa jamaa. Hiyo masaa ya election hiyo, kama huyo mkubwa wa IEBC nini nini. So unajua hivi vitu hii bure bure ni ngumu Bwana.
bana. Unajua ni kitu itaongea ni pesa. Si tumekuwa na idea, sekta iko na pesa nyingi.
Sekta kitu kama Education.
Ni masomo. Na hii masomo tumesema tuwakatie by a half.
Wakatie by half.
Wazazi walipia watoto wao shuleni. Unajua
Huwezi zaa mtoto ushindwe kumsomesha.
Hawa watoto tena tukiwapea free education, unaona venye walinifanya last year. Wakakuja paka kutaka kuingia parliament.
Kuingia parliament.
Wamemea pembe, wanataka kuoccupy paka State House.
Wamemea pembe, wanajifanya wako na masomo sana.
Tuwakate hiyo pesa.
Acha mtu alipie hiyo masomo.
nipigie Kabisa. Wacha nipigie huyo Mzee Itoma na namba yake.
Pigia Mzee Itoma tuone maneno itakuwaje.
Ai, unajua watasema hao watu wanakujanga tu kwetu maneno ikiwa ngumu. Hao watu wanakujanga tu kwetu maneno ikiwa ngumu.
Maneno ikiwa ngumu.
So wacha nione huyu jamaa wetu. Sijui leo, unajua pia anapenda kukunywa, huenda ako kwa
Kwa club yake ni ya klabu kweli.
Mama yuko kule vijijini, unajua vijijini wenye okay, Kidogo okay.
yake ni ya mama Pima ile ya mama Pima.
Mzee Itoma, siku nyingi bana. Juu nashangaa hii call mbona imekuja wakati kama saa hii. Usikuwe na wasiwasi. Na niko na plan ya kuja kuwatembelea kwa ground leo jioni. Na sitaki ukuje na watu, nataka ukuje wewe peke yako ndio at least zile project mlikuwa nazo kama wazee, nitakupea pesa fulani kidogo, muende muanzishe zile miradi mlikuwa mnasema mtanunua nguruwe, mtanunua vifaranga, mnunue at least vile wajue empowerment inafanya kwa ground, si ndio Mzee Itoma? Yeah, wacha sisi tunamaliza. Wacha nikimbie, nilikuwa tu huku outskirt of town kidogo. Wacha nikimbie kwa ofisi nichukue ile presidential escort yangu, tunaingia hapo na tukifika, si unajua ile mtaa yenyu tunakutanianga huku kwa vichaka, hatutaki watu watuone. Saa hii ni mchana, yeah, hatutaki tutoe na attention nyingi. Wacha tukutane tu na wewe peke yako huko nyuma hiyo kichaka. Sawa sawa, Mzee Itoma, sawa sawa sawa.
So turudi hivyo kwa ofisi.
Then tumalize, si haraka tu helikopta, sijui kama Kinyenji helikopta iko na mafuta, lakini wacha helikopta iko tu itatupeperusha hapa.
Mafuta hiyo pesa iko.
Hapa Kitui ni karibu.
Serikali hatuwezi kosa pesa.
Tuende tuone huyo mzee, tumpe pesa, alafu sasa empowerment ianze, sisi turudishe ground.
Yeah.
Ai, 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 ai. Kwani watu hawafiki? Sasa ni saa ngapi wananipigia simu? Mimi sipendi kiazala ya ujinga. Hao wanasiasa wanakuanga wajinga sana. Kutoka saa 1. Sasa ni saa ngapi? Saa 4.
Hey, hiyo ndege Imetulet down bana.
Ama wapi hao?
Let down.
Hey,
hawatokei mahali.
Pia najua hii maneno.
Sasa ni kuniweka hapa ni Ni kama mimi ndo nini na watu wanangojea pesa huko.
petrol iko. Government wanaileta aje down Sana bana. Ai,
Ah, ya, umefika.
Namna gani?
Mzuri sana.
Namna gani?
Ai, mzuri sana. Nilikuwa nauliza
Namna gani? Namna gani?
Masaa mlinipigia, ingawaje umechelewa hivi.
Acha mambo yako, namna gani?
Sawa.
Ndege, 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 ndege. Unajua tena tufike tuingie hizi vichochoro imetugharimu, imetugharimu, imetugharimu.
Unajua ifai ijulikane tuko na meeting kama hizi.
Yenyewe, yenyewe.
Hii ni kitu kwa lugha ya Kimombo tunasema impromptu.
Ehe.
Yeah.
Unajua sasa niliweka watu, nikaweka tu na rada nikawaambia kunaweza tokea kitu, kwa hivyo nyinyi kaeni tu mkiwa chonjo. Kuna watu naenda, sikuambia naenda kupatana nyinyi. Juu wakijua ni nyinyi, lazima wapatane na mimi, lazima wakuja waone. Na wao wangefika hapo wote watu 100. Kikundi ya watu 100.
Na ni mpango gani mko nayo?
Sasa sisi
Mpango gani kule?
Tuko na mpango ya kujenga, kutafuta nini, kutafuta nyumba tujenge, tulishe ma pigs, kuku, pia ng'ombe, mbuzi. Tuko na hiyo project na inataka pesa. Yeah.
Mlipokaa kwa kikundi chenyu roughly ni pesa ngapi?
Tulionelea ni around imefika 1 point kitu.
One point.
Eh.
Uko na president. Uko na president.
Naamini.
One point, sekta gani iko na sekta education tulisema hiyo itashughulikia mambo ya elections next year. Kuna hii ya mining hii. Mining. Umesema one point?
One point iko na one point I think two kitu kama hiyo.
Unaona deputy, tusiambie jamaa mali tutatoa hii maneno, ataambia wananchi.
Hatuziamini pia.
Hiyo ni hizo ni vitu zetu tunafanyanga nyuma
Fanyanga huko.
Oh, mnafanya huko?
So kitu tutafanya, wewe tunataka tukupee pesa.
Nipeni pesa.
Upeleke kwa kile kikundi.
Ndio.
Na ukipeleka kile kikundi, muhakikishe kuwa kila mtu amepata share yake.
Amepata.
Na mwanze kufanya ile projection, na kitu ya maana ni kura za 2027.
Hakuna shida.
Kitu ya maana si ati hiyo project yenyu. Tukiwapea, tunataka kura za 2027 zikuwe kwa kikapu chetu.
Nikiwa mbele.
Kuna jamaa ameenda kule Uganda anatupeleka mbio sana.
Peleka mbio.
Anatuchapa Uganda, anatuchapa huko. Sasa tunataka tumwambie sisi ni two time.
Tulipua tukiwa Kenya.
Sasa ameenda majuu Uganda na anatuleta visirani. Tunataka mwambie watu kwa ground. Mambo ya kusikiza ground ni ya sisi team two term.
Hivyo hivyo. Mimi nikiwa mbele, mambo ni sambamba. Mambo ni shwari.
Mzee Itomo, tunakuaminia. Last election ulicheza kiwewe.
Nilisimama na nyinyi of course.
Sasa hao watu 100, kila mtu ajikaze alete watu 100.
Watu 100.
Kwa hiyo kikundi yenu tutakuwa sure na kura 1,000.
Hivyo hivyo.
Na si mchezo kura 1,000.
Watu watakuwa wengi.
So kitu ya kufanya, wacha sasa sisi tukujulishe wewe uende uangalie hao watu, tuko na meeting nyingine. Sisi meeting ni kibao. Kila mara ni meeting, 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 meetings. Yafaa tuende tufue official, tuvuke, tunataka kwenda Turkana.
Okay.
Turkana. Unajua hii maneno
Tuende tu launch mambo ya petroli.
Kushughulikia wananchi ni sasa wewe shika hii pesa.
Okay,
Umesikia? Shika hiyo pesa. Enda
sasa.
Enda kwanza.
Yes, umesema mko watumia.
Enda kwanza mko watumia.
Na wewe ongeza, ongeza, ongeza.
Shika hii pesa, eka kwa mfuko, itaenda kusaidia hawa watu. Wacha sisi tumalize, tuende kabisa.
mgawane,
Tutapatana, wacha.
Sawa, sawa, sawa tu.
Sawa, sawa.
Sawa, sawa tu.
Sisi tuende tukabadilishe hivi.
Tunarudi.
Tuende meeting huko. Usiambie mtu tulikuwa na meeting.
Sawa, sawa.
Mambo.
Sasa ni kiazala gani? Hii pesa inazitosha watu 100? Watu wanakuanga wajinga sana. Kunipigia simu wananiambia tupatane kwa misitu. Wanakuja kunipea hii pesa. Mimi sipendi kiazala. Sasa nitaenda kuambia vijana nini? Bibi yangu si ataenda? Eh? Msichana wangu si atachukuliwa? Mimi sipendi hii kiazala. Watu wamenikasirisha. Ah! Sasa nitaenda kuambia watu nini? Ah! Sasa, haya. Hii pesa.
Nitaifanyia nini? Hao watu ni wajinga sana wa siasa, wananifanyia kiazala ya ujinga sana. Sasa hii ni nini? Sasa secretary anasema nimekula pesa. Vijana watanipiga, watachukua msichana wangu, bibi yangu ataenda, nyumba yangu itachomwa, kila kitu itaenda, ng'ombe itaenda. Sasa 1,000 kwa watu 100, sasa nitafanyia nini? Nikipatana na wao nitawaambia nini? Nitapata wameningojea, sasa nitaenda kuambia nini for sure, for sure. Sasa nitawafanyia nini? Nitawafanyia nini surely?
Nini mbaya, Mzee Toma?
Bro, mzuri.
Nini mbaya?
Mzuri.
Nini mbaya?
Ni salama tu.
Ulisema unakuja, nimekumbuka ile story. Ulisema unakuja.
Na sasa nilikuwa namalizia. At least tukipatana kitu kama saa 8.
Saa 8 gani? Saa 8 gani?
Mambo itakuwa sawa.
Ulikutana na mkubwa saa ngapi?
Unajua?
Ulikutana na mkubwa saa ngapi?
Unajua serikali iko na shida.
Serikali iko na shida gani?
Haina pesa. Sasa majamaa wamekuja, wananiambia tu ni mambo ya serikali imewafinyilia sana.
Tumezoea uongo yenu. Yaani pesa unapewa unataka kuficha.
Sifiche pesa.
Unataka kuficha pesa.
Sijawahi kukulia pesa, sawa? Sijawahi kukulia pesa hata siku moja hivi.
Last election ilipea 10 10 10 10. Yaani mtu mkubwa kama mimi.
Fanya hivi.
Watoto watatu.
Fanya hivi.
Unanipea 10 bob.
Unajua tunalewa na hii mambo ya serikali.
10 bob.
10 bob, hiyo ndo kitu tu. Ungekuwa kwa nyumba, ungekuwa kwa nyumba. 10 bob ungetoa wapi?
10 bob.
Ungetoa wapi 10 bob?
Unaweza nunua na 10 bob sasa?
Sasa unataka kukejeli mzee sasa? Unataka kunikejeli?
Iko wapi pesa umepewa? Pesa umepewa iko wapi?
Unajua naweza wakasi.
Pesa umepewa iko wapi? Achana na mambo ya kasi.
Pesa, Pesa serikali imesema iko chini. Sawa?
Serikali iko chini aje?
Iko chini financially.
Bei ya mafuta ilipanda juzi.
Sasa hiyo mambo ni ya serikali. Mnajua
Bei ya mafuta ilipanda juzi, pesa inaenda wapi?
Tuelewe tu serikali.
Pesa inaenda wapi?
Unajua tunafaa kuelewa serikali.
Bei ya mafuta
Au tufanye hivi, Brayo. Wewe nitakujenga kitu.
Ngapi?
Hata kama ni tupige wewe, nitakujenga tu kwa kitu ambayo Kasoda ambayo
Ngapi? Soda ni 30 bob, acha madharau.
Sawa. Naweza kujenga tu so. Sawa?
So.
So.
So ni pesa.
So unajua ni serikali imeleta hata pesa haina maana. Sasa 500 kwa watu 100 nini
Ati 500, umeanza uongo. Yaani Ukutane na president akupe 500.
500.
Hiyo si ni madharau.
500. Anasema anaenda kulaunch mambo ya kuku huko sijui Kericho, sijui mara anaenda nini, mara anaenda huko nini.
Hiyo ni madharau. Madharau ndogo ndogo sipendi bana.
Sasa vijana, sasa acha niende niongee tu na kamiti, nione tu venye itakuwa juu sasa. Serikali yenyewe imefinyilia.
Hivyo ndio venye umeamua.
Si venye nimeamua.
Mimi nikule so, wewe ukule 250,000.
Wewe nitakujenga na wewe unyamazie tu.
250,000 yote alafu nipe.
250 na hujaiona 250 ikitolewa. Hujaiona, of course.
Asubuhi. Mlikutana naye asubuhi.
Okay, president mwenyewe hata hana pesa.
Swali ni mlikutana naye asubuhi ama mlikutana?
Hata yeye anadaiwa na hana pesa.
Anadaiwa na nani?
Ufanye hivi, kwanza enda mahali ulikuwa unaenda.
Anadaiwa na nani kwanza?
Fanya hivi kwanza. Hiyo maswali mingi achana nayo kwanza. Uende mahali ulikuwa unaenda na ukuje nyumbani kwangu, sawa? Acha niende nikaongee na hao wengine.
Nakuja kufanya nini kwako kwanza?
Ukuje hiyo nini?
Huwezi nipea so alafu nikuje kwako.
Ufanye hivi.
Tutakutana na wewe. We will meet. We will meet.
Sema kazi hiyo vijana.
Tutakutana.
Endeni kwa serikali muitishe hiyo pesa. Endeni kwa serikali muitishe hiyo pesa. Mimi niongelelea kila saa.
Tutakutana.
Hasa angalia, hawa serikali ni wajinga. Wewe ni grant nimewekewa na vijana. Sasa huyu kama anaongea hivyo ufala, je, sasa wale wengine watapata mapanga, mavisu, majembe. Ai, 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 niko Na sasa.
Sasa hivi hatarini hapa.
Hai, ai, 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 ai. 1,000. He, 1,000. He, ai, kwa watu 100.
Anataka shillings.
Hai, ai, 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 vijana Wataniua. Ai, ai, ai. Ule anasimama ananiangalia hivyo. Hai, ai, ai, ai.
Tutakutana.
Hiyo ni jiwe anachukua hiyo.
Tutakutana.
Ai, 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 ama anapigia
Angalia tu hiyo, utakutana.